Rais Rigathi Gachagua amewaomba maafisa wa serikali kutekeleza kwa umakini maagizo ya rais. Akizungumza katika uzinduzi wa mifumo miwili mipya mjini Nairobi, Gachagua alisisitiza kuwa utekelezaji wa ufanisi wa maagizo haya ni muhimu kwa kudumisha heshima ya ofisi ya Rais William Ruto kunradhi. Mifumo hii mipya ambayo ni mfumo wa usimamizi wa maagizo ya rais PDMIS na mfumo wa usimamizi wa taarifa za safari za kigeni FOTIMS inatarajiwa kuimarisha ufanisi na uwajibikaji katika shughuli za serikali za ndani na nje ya nchi.
ICT has been universally recognized as an enabler of development in all spheres of human endeavor through facilitation of access to information to support decision making and through efficient and effective processes. Technology is a strategic driver to not only improve efficiency, more so in the public sector, but also to make government more transparent, trustworthy, accountable, and open. Especially when one considers the turmoil we have experienced in the last few months. Root cause can be traced down to loss of trust, lack of transparency, and poor accountability. One objective of the Kenya Kwanza is to enhance government service delivery through digitization and automation of all government critical processes and make available 80% of government services online. PDMIS will record, track and report on the implementation of presidential directives, replacing manual dispatch methods and providing robust feedback and reporting mechanisms. So, government moves slowly, which is a good thing, because while the executive runs on an election cycle of every 5 years, institutions preserve continuity.